Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV unatufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine nikukaribisha tuweze kujuzana usajili wote wa Simba Sports Club kuelekea msimu wa 2025 2026. Hapa nitakujuza usajili wote ambao umeshakamilika na wametambulishwa. Nitakujuza usajili ambao unakaribia kukamilika, lakini Simba wapo katika harakati za mwisho kuhakikisha wanawapata wachezaji hao. Ni muhimu na ni muhimu sana kuelekea msimu mpya. Lakini pia nitakujuza wachezaji wote ambao walikuwa ndani ya kikosi cha Simba kwa misimu kadhaa, lakini hawatavaa tena uzi wa Simba Sports kuelekea msimu mpya baada ya kushindwa kufikia makubaliano, baada ya viwango vyao kuwa havina hadhi ya kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Kikubwa, kama bado huja miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na tukianza na orodha ya wachezaji wote ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya 2025 2026. Mchezaji wa kwanza ni Kelvin Kijili. Kelvin Kijili baada ya kudumu ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu mmoja amepewa mkono wa kwaheri, hatakuwa sehemu ya kikosi, akisajiliwa na Simba kutoka Singida Big Stars, na hivyo hatakuwa sehemu ya kikosi. Alikuwa akicheza katika eneo la beki wa pembeni, competition kubwa sana na Shomari Salum Kapombe. Na mchezaji mwingine ni Augustine Okejepha, raia wa Nigeria, alikuwa akipiga katika eneo la kiungo mkabaji, hajaendelea kuwa na uwezo mzuri tangu ajiunge na Simba Sports. Hivyo Simba Sports wameamua kuachana naye na kutafuta kiungo mwingine mkabaji ambaye nitakwenda kukujuza hapa hapa. Na mchezaji mwingine ni Hussein Kaz katika eneo la beki wa katikati. Huyu ni familia, ni raia wa Tanzania na amedumu kwa msimu mmoja tu ndani ya kikosi cha Simba. Atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba baada ya kupewa mkono wa kwaheri, kushindwa kuonyesha makari, kushindwa kufanya kile ambacho Simba walikitegemea baada ya kumsajili. Mchezaji mwingine ni Valentine Noma, raia wa Burkina Faso, naye ameshindwa kufanya makubwa kama ambavyo wengi walitarajia kuona akifanya ndani ya kikosi cha Simba akichuana na Mohamed Hussein Tshabalala, lakini imeshindikana. Valentine Noma amedumu kwa msimu mmoja ndani ya kikosi cha Simba, naye anapewa mkono wa kwaheri. Mchezaji mwingine ni Aishi Salum Manula, huyu pia ni familia, raia wa Tanzania, amejiunga na Azam FC, timu ambayo alikuwa akiichezea kabla ya kuitumikia Simba Sports Club. Mchezaji mwingine ni Fabrice Luamba Ngoma, raia wa DRC Congo, yeye pia amepewa mkono wa kwaheri, atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Lakini pia yupo Chefondo Maroni huko Tayaliko, amepewa mkono wa kwaheri, ameshajiunga tayari na kikosi cha MC Alger pale nchini Algeria. Mohamed Hussein Tshabalala yeye ametoa thank you kwa Simba Sports baada ya Simba Sports mpaka dakika hii wakiwa bado hawajatoa mkono wa kwaheri, lakini Mohamed Hussein ametoa mkono wa kwaheri baada ya kudumu ndani ya kikosi hicho kwa muda wa miaka 11. Sasa ameondoka na msimu ujao atatumikia timu nyingine kabisa na sio Simba Sports Club. Na hii hapa pia ni orodha ya wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na kutangazwa ndani ya Simba Sports Club. Mchezaji wa kwanza huyu ni raia wa Afrika ya Kusini, Rushine De Reuck ambaye ni mzaliwa wa 1996, ana umri wa miaka 29, mzaliwa wa Februari 9. Anacheza nafasi kadhaa uwanjani, akicheza kama kiungo mkabaji, lakini pia akicheza kama beki wa kulia, akicheza pia kama beki wa kati. Mchezaji huyu amepita vilabu mbalimbali pale Afrika ya Kusini, lakini pia barani Ulaya. Barani Ulaya alikuwa akitumikia klabu ya Ferreira chini ya umri wa miaka 19, ilikuwa ni msimu wa 14-15, lakini amecheza Milano United ya pale Afrika ya Kusini msimu wa 15-16, amecheza Maritzburg United msimu wa 17-18, amecheza Mamelodi Sundowns msimu wa 20-21, na sasa ni mali halali ya Simba Sports baada ya kusajiliwa akitokea Petrat Kva ya nchini Misri. Mchezaji huyu ana uwezo wa kudominate, yani ana uwezo wa kumiliki mipira yote ya juu na mipira ya chini. Lakini pia mchezaji huyu akiwa na mpira utaenjoy kwa sababu yeye ni ball playing defender, yani ni mlinzi ambaye ana uwezo mkubwa wa kuchezea mpira. Huyo ndo Rushine De Reuck, mchezaji raia wa Afrika Kusini katika eneo la beki wa katikati. Na mchezaji mwingine huyu ni familia raia wa Tanzania, huyu ni Hussein Charles Semfuko, na pia tayari amekamilisha dili la kujiunga na Simba Sports kwa mkataba wa miaka miwili akiwa na umri wa miaka 21, akisajiliwa kutoka ndani ya kikosi cha Coastal Union, yani wanamangushi kutoka pale jijini Tanga. Ni Mohamed Al Bajabil, raia wa Kenya, mzaliwa wa Machi 15, 2003, akiwa na umri wa miaka 22 tu, tayari ameshajiunga na Simba Sports, tayari ameshajiunga katika kambi kule nchini Misri. Amepiga katika klabu cha Nairobi City akionekana uwanjani mara 63 akifunga goli 11. Lakini pia amecheza katika kikosi cha Polisi Kenya ambako huko pia amefanya bara kubwa sana, magoli 11, lakini pia asisti zaidi ya 4. Ana uwezo pia wa kucheza kama namba 10, ana uwezo wa kucheza winga ya kushoto pamoja na winga ya kulia. Huyu ni Mohamed Omar Al Bajaber ambaye hana kasi kubwa sana uwanjani, lakini anasifika kwa uwezo wa kuficha mali mguuni, yani akiwa na mali mguuni kupokonya ni vigumu sana. Kwa hiyo pale ambapo timu inakuwa haina uwezo wa kupeleka mashambulizi, yani mianya inakuwa imezibwa, mianya ya pembeni ambako kina Elie Mpanzu, Kibu Dennis wana uwezo wa kupita, basi yeye akiwa na mali mianya yote ana uwezo wa kuifungua. Huyo ndo Mohamed Al Bajaber, raia wa Kenya aliyekuwa akipiga katika kikosi cha Polisi Kenya. Lakini mchezaji mwingine huyu ni Morris Abraham, raia wa Tanzania, yani familia, mzaliwa wa Agosti 13, 2003 na umri wa miaka 21, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, akicheza kama kiungo wa kati, akicheza kama kiungo mshambuliaji, lakini pia winga ya kulia. Amepita vilabu mbalimbali kule barani Ulaya msimu wa 2023 2024, lakini pia akarudi Spartak msimu wa 23-24 ambapo mkopo wake ulikuwa umeisha na sasa ni mali kamili, mali halali ya Simba Sports. Yeye anakwenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo ushambuliaji, lakini pia katika eneo la kiungo wakati, ambako Simba kwa siku za hivi karibuni amekuwa na changamoto katika eneo hilo. Kijana ameamua kurejea nchini Tanzania, kijana ameamua kurejea kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Mchezaji mwingine huyu ni Jonathan Sowah, mchezaji ambaye alikuwa ana tetesi ya kujiunga na kikosi cha Young African, lakini Simba Sports amepita naye juu kwa juu. Yeye ni mzaliwa wa Januari 1, 1999, ana umri wa miaka 29, raia wa Ghana, akicheza nafasi ya ushambuliaji, akicheza vilabu vya Medeama msimu wa 22-23, msimu wa 23-24 alicheza Al Nassr, lakini baadaye akajiunga 24-25 na kikosi cha Singida Black Stars. Kwa nusu msimu tu aliyojiunga na Singida amefunga zaidi ya goli 15 ndani ya kikosi hicho, na sasa ni mchezaji rasmi, mchezaji halali wa Simba Sports Club. Tutegemee kuendelea kumuona akionyesha baraa, akizua baraa katika eneo hilo la ushambuliaji. Lakini pia mchezaji mwingine huyu ni Alassane Kante, mchezaji raia wa Senegali, mzaliwa Desemba 20 mwaka 2000, ana umri wa miaka 24 tu. Mchezaji huyu ni box to box midfield, kwani ana uwezo wa kuathiri maboksi yote. Kante amechagua kuwa mnyama, Kante amechagua kuwa mwekundu wa Msimbazi Simba, na Simba amemsajili mchezaji huyo, kiungo huyo akitokea klabu Atletico Beltin ya nchini Tunisia, na sasa alikuwa katika viunga vya Msimbazi Simba kuelekea msimu wa 2025 2026. Na hii hapa ni orodha ya wachezaji wote ambao wanakaribia kusajiliwa na Simba Sports. Yani Simba Sports wapo katika harakati za jioni ili kuhakikisha wachezaji hao pia wanawanasa kuelekea msimu mpya. Mchezaji wa kwanza ni Feisal Salum Feitoto, mzaliwa wa Zanzibar, ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi tatu tofauti uwanjani. Ana uwezo wa kucheza kama kiungo wa kati, ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji, lakini pia kiungo mkabaji. Feisal Salum Feitoto yeye kwa sasa yupo ndani ya kikosi cha Azam FC, huku vita ikiwa kali sana na kikosi hichi cha Azam FC, Yanga nao wakimhitaji, lakini Simba wapo katika nafasi nzuri ya kumpata Feitoto kwa sababu dili lake tajiri Mohamed Dewji ameliingilia na kuweka mkataba mnono. Katika mkataba wa Feisal ambao amewekewa mezani na Mohamed Dewji ni mkataba mnono wa miaka 3, lakini pia signing on fee, yani pesa ya fee ya kisaini Simba ni shilingi milioni 800, lakini pia mshahara wa kila mwezi shilingi milioni 50, lakini pia kuna nyumba bila kusahau Gari pia ameahidiwa Feisal Salum. Na ofa ya mwisho ya Young African kwa Feitoto ni mkataba wa miaka 3, lakini pia signing on fee ya milioni 750, bila kusahau mshahara wa kila mwezi ni milioni 45. Tunaona ni mshahara ambao Simba wameweka milioni 50. Yani kwa hiyo ofa ya Simba ni kubwa kuliko ofa ya Yanga, lakini mpaka sasa Feitoto hajasaini Simba, hajasaini Yanga, lakini Simba wapo katika nafasi nzuri sana ya kumpata Feisal Salum Feitoto kuitumikia Simba msimu wa 2025 2026. Mchezaji mwingine huyu ni Anthony Mligo, beki ya kushoto, anaye amekamilisha usajili na kutambulishwa ndani ya Simba Sports akisaini mkataba wa miaka 2. Mlingo alikuwa akipiga ndani ya kikosi cha Namungo Football Club. Mchezaji mwingine huyu ni Wilson Nangu, naye pia dili lake la kujiunga na Simba Sports limeshakamilika. Kilichobaki ni kutambulishwa tu ndani ya kikosi cha Simba. Ni mchezaji halali wa timu ya JKT Tanzania, ana umri wa miaka 23. Nangu ni beki wa pembeni, lakini pia ni beki wa kati. Simba Sports wapo tayari kutoa kiasi chochote cha pesa kumpata Wilson Nangu ili kuimarisha eneo la ushambuliaji. Mchezaji mwingine huyu ni Higino Kapitango mwenye umri wa miaka 22, mzaliwa wa Mei 5, 2003, raia wa Angola akicheza katika eneo la kiungo. Simba wanamtazamia kiungo huyo kama mbadala sahihi wa Fabrice Luamba Ngoma. Kiungo huyo anasifika kwa upigaji wa pasi nzuri na magoli ya mbali. Remember the name Higo Eparanga Kapitango, mchezaji raia wa Angola ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya Bravos de Maquis na umri wa miaka 22 tu. Mchezaji mwingine ni Basiala Amongo, mzaliwa wa Disemba 29, 1998, ana umri wa miaka 26 tu, akicheza kama kiungo mshambuliaji lakini pia kama kiungo wakati. Simba Sports wanawania saini yake kwa ukaribu sana kuelekea msimu wa 2025 2026 ili kuimarisha kikosi hicho. Bana, hizo ndizo sajili zote zilizokamilika zinazokaribia kukamilika za Simba Sports, bila kusahau wachezaji wote ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba msimu wa 2023 2024.